Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika huyu kuku wa ukwaju, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Kwa mahitaji utahitaji robo mbili ya miguu ya kuku iliyosafishwa na kutolewa ngozi kama hivyo. Utaweka kwenye pani yako bila mafuta na utaweka chumvi kiasi, kijiko kimoja kikubwa cha thomo na tangawizi iliyopondwa, kijiko kimoja kikubwa cha pilipili manga, na pia utakamulia nusu limao kama hivyo. Na utampika kuku wako kwa dakika 5. Baada ya dakika 5 utaweka kitunguu kimoja kilichokatwa katwa kama hivyo, na utakoroga tena vizuri. Na utavipika vitunguu vyako mpaka vilainike. Okay. Utaongezea pilipili manga kama utapenda, na utachanganya tena kila kitu vizuri. Baada ya vitunguu vyetu vikishalainika, sasa hivi nitaweka maji ya ukwaju kikombe kimoja kama hivyo, na utakoroga tena mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na utampika kuku wako mpaka ukwaju uwe mzito au uanze kukauka kiasi. Baada ya kuku wetu ashaanza kukauka kama unavyomuona, na ukwaju wetu ushakauka pia. Unaona? So tunataka kuku wetu akauke kama hivyo. Alafu utamchukua na utamweka kwenye baking tray. Na utambake kuku wako kwa moto wa 230 kwa dakika 30 peke yake. Na baada ya dakika 30 kama unavyoona kuku wetu yupo tayari kuliwa, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Bila afya na maasalama.